Za michezo, mashindano ya kombe la FA yanayodhaminiwa na Azam TV yameanza kutimua vumbi rasmi hapo jana, ambapo katika mchezo wa ufunguzi timu ya daraja la kwanza Villa Squad ilikuwa ugenini kwenye uwanja wa Karume mjini Musoma kukipiga na wenyeji Rwamkoma JKT ya daraja la pili. Katika mchezo huo Villa Squad iliibuka na ushindi wa goli 3-1 na kufanikiwa kusonga mbele. Villa ilikuwa ya kwanza kujipatia bao la kuongoza mapema katika dakika ya 3 lililofungwa na Omari Mosha, huku bao la pili na la tatu likitupiwa kimiani na Yusufu Msakusi katika dakika ya 33 na dakika ya 53, wakati bao pekee la JKT lilifungwa na James Biseko katika dakika ya 77 kwa mkwaju wa penalti.
Hali itakuwaje? Mimi Majalo ndani kule. Goli la kwanza dakika ya 3 mapema kabisa, Villa Squad wanafunga goli ambalo inawezekana hawa vijana wa JKT Rwamkoma hakutegemea kabisa. Omari Masha peke yake sasa anaondoka huku Kasim Omari. Kasim jaza ndani kule. Goli la pili dakika ya 32. Yusuf Msakusi jaza ndani kule. Goli la tatu Villa Squad. Umbali mrefu kabisa ule. Anaitafuta engo nzuri kabisa Zefrin Kalubaga akiwa hana cha kufanya. Anakwenda kucheza mkwaju wa penalty ule. James Biseko.
Huyu James Biseko ni mfungaji mzuri,
Biseko na Himidi Rajab.
Ni familia ya mpira.
Atafanya nini? Uso kwa uso. Haya, Biseko. Biseko! Kipa kaenda market Himidi Rajab.
Baada ya mchezo huo, manahodha wa timu zote mbili hawakuwa nyuma, kwani walikuwa na haya ya kusema.
Kwa kweli mechi ilikuwa ya kawaida sana, sema tumepata nafasi nyingi tumeshindwa kuzitumia.
Kiufundi, maeneo gani ambayo hamkuwa bora, wenzenu kwa bora wakayatumia na nyinyi kupoteza mchezo huu?
Kikubwa sisi tumepoteza nafasi za mbele. Kiufundi kwamba hatuna watu wazuri wa kumalizia mipira yetu ya mwisho, yani inamaanisha kufunga yani. Wenzetu wamewini, wamepata nafasi, wamezitumia, wameshinda.
Mchezo ulikuwa mzuri, wao walikuwa wazuri ila wabovu walikuwa kwetu. Yaani wao walikuwa wazuri ila wabovu kwetu. Kwa hiyo nawapongeza hivyo. Wao tumepata nafasi, wamepata nafasi wameshindwa kuzitumia, sisi tumepata nafasi tumezitumia, basi tumeibuka kwa washindi.
Kwanza tunashukuru Mungu kwa kumaliza mchezo salama na kwa kupata ushindi wa leo. Tunaahidi mashabiki wapenzi wa Villa Squad wasikate tamaa, waendelee kutusapoti. Hapo weekend ijayo Jumapili tutakapocheza na Abajalo kwenye ligi, tunaahidi ushindi tu, watuhamasishe.
Napenda niwapongeze kutokana na ushirikiano wao na kujituma kwao, tumeweza kufanya vizuri katika mchezo huu wa kwanza, na nina imani michezo mingine yote watafanya vizuri. Timu yetu ina vijana wengi ambao wana hali ya kucheza mpira. Kwa hiyo kutokana na maandalizi ambayo tutakuwa nayo, na imani tutaweza kufanya vizuri katika timu yote ambayo tutakapangana nao, na nafikiri tutajitahidi kufanya vizuri.